Assalam ndugu wa Tanzania, mimi ni mwenyekiti wako ndugu Titus. Wanaosema serikali mbili wanyoshe vidole juu. Okay, I'm joking. Tunaendelea na Java Programming Language na hii ni episode namba 13. Oh, 12, 13 bado hatujafika. Okay, katika episodi hii nitaenda kuelekeza jinsi ya kufanya incrementation. Kuincrement katika programming ni kitendo cha kuongeza variable kwa namba moja, kuongeza namba moja, hapo tuna increment. Lakini pia opposite na kuincrement tuna terminology nyingine ambayo tunasema decrement. Kwa hiyo unaweza uka increment au uka decrement kutokana na mahitaji ya program yako. Okay. Sasa kwa kuwa incrementation inahusisha variable, wacha tuseme integer, labda integer mazao sawa sawa na 36. Oh, someone is calling. Tadeclare mazao kisha tuta printing hiyo variable mazao. Ukiprint hapa itakuletea mazao ambayo ni 36. Lakini kabla huja print, ukisema ukidecrement kwa ukasema mazao plus no, ukasema mazao plus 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 mazao. Hii alama ya plus plus maana yake ni haya mazao jumlisha moja. Na kinachofanyika ukiweka hizi plus plus hapa ni kwamba itajumlisha kwanza hayo mazao, alafu baadaye ndo itakuja ita print. Kwa hiyo ukienda mazao ni 36 hapa, ila ukienda ukiprint hapa kitachofanyika mazao itakuwa 37, ume increment. Sasa hii inaitwa pre-increment, maanake ume increment kabla. Ila ukichukua hizi increment hizi plus plus ukaziweka mbele, maanake ni kwamba unachukua haya mazao alafu unamaliza ku execute program yako mpaka mwisho. Ukimaliza ndo utakuja baadaye utaitumia mazao kwanza mpaka mwisho, alafu baadaye ndo utaijumlisha na moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itachukua mazao, itaprint kabisa mazao, ikimaliza, ikiona imemaliza kabisa kodi zote, ndo itaijumlisha hiyo mazao na moja, itarudi huku juu, mazao itakuwa ngapi? 37. Lakini katika mzunguko huu wa kwanza mazao itakuwa ni 36. Tuangalie. Tap. Oh no, ni hivi. Okay. Chukua hii mazao ili upate demonstration nzuri ya hii logic. Chukua hii mazao, hii incrementation v, printia humu ndani namna hii. Okay, print sharp. Kwa hiyo utakuta kwamba imeprint mazao, baadaye ndio ikafanya incrementation. Ila kama tukichukua hii plus plus tukaweka before, kitachotokea ni kwamba ita print kabisa, itajumlisha kabisa, baadaye ndio itaenda ita print. Kama unavyo increment vile vile unaweza ukadecrement ukapunguza moja. Ukidecrement kabisa kutoka 36 ita print 35, lakini ukiweka mbele maana yake ita print ile ile 36. Ila sasa ikisha print 36, baadaye ukaja ukasema system.out print line, ukasema mazao, raundi ya kwanza ita print 36 afu ndo itajumlisha ile utajumlisha kwa moja. Ikija raundi ya pili itakuta 36 ambayo imejumlishwa. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba ita print 37, ita print 36 afu ita print 37. Baada ya kumaliza ku execute line hii, Value ya mazao inakuwa 36, inakuwa ni 37. Kwa hiyo unapokuja kuprint mazao baadaye, moja kwa moja inakuletea ngapi? 37. Huo ndo muujiza wa ku-increment na ku-decrement katika Java. Kwa haraka haraka, kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni kuijumlisha labda hiyo namba, hiyo variable kwa namba fulani. Labda tuseme tunataka tuijumlishe kwa namba 4. Tutasema mazao plus is equal to 4. Ukisema hivi maana yake umesema chukua thamani mpya ya mazao ni sawasawa na mazao kujumlisha 4. Yaani kusema hivi ni sawasawa na kusema mazao sorry, mazao sawasawa na mazao plus 4. Kwa hiyo ukisema hivi kwamba mazao ni sawasawa na mazao jumlisha 4, mazao ni sawasawa na 36. Kwa hiyo mazao sawasawa na 36 jumlisha 4 ni sawasawa na kusema mazao kujumlisha sawasawa na 4. Huu ndio uandishi wa kiprogramming. Tutoe hii, tarani programu yetu. Yeah, imetuletea 40. Imechukua mazao imejumlisha na 4 ikaassign kama value mpya ya mazao. Kwa hiyo print mazao una print mazao ambayo yamejumlishwa ngapi? Ambayo yamejumlishwa 4. Sasa kuandika kodi hii ni sawa kabisa na kuandika mazao. Oho. Ni sawa kabisa na kuandika mazao plus is equal to 4. Kwa hiyo kirani still itakuletea 40. Mwisho tumalizie kwa kuangalia pia kwamba hata alama ya kuzidisha inaweza ikafanya kazi hapa. Ukasema kwamba mazao zidisha kwa 4 iwe value mpya ya mazao. Ukiprint hapa, naam, 144. Okay, kutoka katika episode hii namba 12 mpaka wakati mwingine tutakutana kwenye episode namba 13. Mimi ni instructor wako Titus. Kwaheri.